Got some breaking news for you. Now listen to this. The Independent Electoral and Boundaries Commission chairperson, Erastus Ethekon, has now said to the Kenyan people that these 2027 elections might be compromised. Why? Because they as a commission had suggested a 61 billion budget. But when they suggested it in parliament, actually parliament reduced it. And this would cripple their ability to oversee the general elections in 2027. Stay tuned.
Gava inajua kwa election ya 2027 sisi mayouth tutakuwa na very huge impact. So usishangae wakiemploy such tactic kutuambia ati the election will be compromised. Na usishangae kuona such headlines moving forward. This is not the last headline. Hii ni tactic ya kutu discourage sisi kuchukua kura. With the new election laws, it's very difficult to steal elections. The election is won at the polling station. Yaani tukichukua kura, tupige kura na tuzilinde kwa polling station, hakuna kitu hao watu wanaweza fanya. Hakuna, as long as tumezilinda kwa polling station na tukachukua evidence kwa simu, there is nothing these guys can do and they are afraid. Na sio kiti ya rais peke yake inawapea hofu, pia hizi viti zingine za MCA, senator, women rep, member of parliament, governor, hizo zote zinawapea hofu na zinawaingiza njeve because wanajua wave saa hii ya Gen Z kwa ground ni hot. Watu wanataka Gen Z, so they are afraid of their jobs. Even these MPs who are denying IEBC funding, they are afraid of their jobs. Hawa career politicians wote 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 2027 wengi wao wanapoteza kazi because ya hii wave ya Gen Z yenye iko saa hii.
I heard it's because of a budgeting issue. Nikiwaambia kuvote ita make difference, mnadhani ni jokes. How can you complain about budget ya 2027 in 2025 as if there's no time to fix it? Hawa watu lazima waende home ndo hii kitu ichange. Kila mtu lazima aende home ndo hii system ichange. Otherwise, we are dealing with this. This is like an admission watarig.
IEBC Chairman Erastus Ethekon, ufungue masikio na usikize Mkenya. I'm speaking as a citizen of this republic and a concerned citizen and on behalf of so many Kenyans across the country. Erastus, you have been mandated by the people of Kenya. You are earning the salary ya wananchi wa Kenya through their taxes. This will be a litmus test, these by-elections, chairman. Unanisikia chairman? Macho yetu tumemulika kwako chairman wa IEBC. Hii uchaguzi ya tarehe 27 ikae free, fair, transparent, credible elections. Nothing short of that. Gen Zs across the country are watching and monitoring carefully. Underline the word carefully. Monitoring, evaluating, and assessing. We are watching very keenly. Kumbuka, the late Chebukati alikufa na damu nyingi sana ya wananchi. Ile damu isi extend kuja kwa mikono yako. Tunataka uchaguzi uko fair and free, credible and transparent. Nimeemphasize those words. And nimesema Gen Zs across the country are keenly watching. And I'm speaking as a concerned citizen and on behalf of so many citizens who could have liked to speak the way I'm doing, but wameshindwa, na badala yake wananisikiza wengi sana na wana give tick. Usiingie side ya government ama uingie side ya the United Opposition. Conduct the exercise on a fair playground. Na nimeongea mimi si kama mwanasiasa, nimeongea kama si mtu mwenye niko affiliated to any political line, but as a concerned citizen mwenye nalipa ushuru. So Erastus, deliver. This will give us a true reflection of 2027, how your institution will manage. Kumbuka tuko na scar, tuko na scar Tuko na kidonda na the former IEBC chairman Wafula Chebukati, the late. Return back our hope, starting with these by-elections. Then thereafter tutakuwa na hiyo hiyo trust 2027. So nimekuambia sababu Wakenya wengi labda hawajakuambia ama hawa ma politicians, lakini nimekuambia mapema. Take lead to implement fairness, credibility, accountability, verifiable elections, transparent. So nimesema kama Enruche, na najua Wakenya wengi wameweka hii signature. So na Wakenya, kama umepata ujumbe iko sawa, share, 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 iende all over mpaka ifike Anniversary Towers kwa chairman Ethekon Erastus.
So leo nimeenda nikaregister kama voter. I think you can see my ID number ndio hiyo hapo juu. Jina ndio hilo jina langu hapo. Unacheki hapo ni Kapsaret, Langas Polling Station, Langas Primary, Assembly Langas, my GPK ndio hiyo. I want us to ingie online to confirm kama zinafanana. Now, this is the voter verification portal, IEBC. Si unacheki hapo ni IEBC. Ndio hii hapo, ndio hiyo hapo. Ukiangalia ni welcome to voter verification portal. So kuja hapa, that's my ID number already, nilikuwa nisha input, ndio hiyo my mwaka nilizaliwa, and then confirm, verify, ndio hiyo. You see, nataka uone my registration area ni gani? Kitutu Masaba Rigoma. Na kadi yenyewe inasema nini? Let's confirm kwa hii kadi. Acha niwashe hii light hapa. Kadi inasema Kapsaret, but kwa portal na hata time nilikuwa na register, by the way, hakuniuliza, oh, kama nime register, haikuonyesha anything. What does this mean?